Leo hii unakuja kutuambia una bana Alikiba. Ulimpigia simu, ulimtumia message hajakujibu. Unajua mimi sijajua kama wasanii wanatuchukuliaje si mashabiki. Sasa leo hii unapokuja kusema wewe Alikiba wewe tatizo naye, ulimtext hajakujibu, wewe tegemea atakujibu? Wewe ulimwambia Alikiba mziki wake unafika Kibaha hapa.
Anaimbia puani.
Unaimbia puani. Ulaya sijui amefika siku 4 siku 5. Sio yeye. Kataka bifu kibao hapa mwenzake ashindani na yeye. Ile analazimisha bifu.
Okay.
Aliomba collab kwa yao, collab yao kampa. Kwa nini alifuta? Yaani kwa nini ulitoa sauti ya watu? Uliomba collab, Mwamba kaingiza collab, nini sauti? Ungeacha ngoma, kwa nini ulifuta? Kwa hiyo sisi sio mabogazi wa kusahau yote machafu uliyozungumza. Sisi sio mabogazi wa muziki ambao katikati ulikuwa unaofanya umuue Alikiba umpoteze. Sisi sio mabogazi kwamba yani kwamba hatujui kwamba wewe ndio umeufanya muziki wa Bongo Flava mpaka sasa hivi ubaki mikononi mwako wewe. Tunafahamu kila kitu bro.
Ndio.
Alikiba anakujibu kitu gani wewe? Kwa hiyo umeshaona kabisa kwamba hapa msanii hapa sijafanya. Unajua upepo ukishakata unakuwa na shida sana. Kipindi kile wewe unagombana Alikiba, ndio maana Alikiba alimwimbia nini Mediocre. Kwamba mimi uko la shatimba kitambo. Unaelewa? Akaingia tena hapa, wengine wanataka uking, kuna kamba pro mpaka chini boss wangu. Mademu zenu ushagonga na kila kitu, dada zenu ushagonga Mediocre, dada zake si ndio kina nini wale? Leo hii unakuja kutia huruma. Nimemtumia voice piga collab. Alikiba huyo.
Unadhani hata hiyo collab ikitokea Diamond na Alikiba itaongeza nini kwenye tasnia ya Bongo Flava?
Na Alikiba hawezi kwa itaongeza kitu kikubwa brother. Kwani itaharibu muziki wenye Bongo Flava mzima. Itaongeza kitu kikubwa na watafanikiwa sana kwenye hiyo collab. Lakini Alikiba hajawa mshenzi kiasi hicho. Kashamchezea sharubu sana. Alikiba huyo aliyojipata. Ana kila kitu sasa hivi. Si bora Alikiba yule katikati alizo na spoiler bana vipi na ndio kipindi kwa mwambino kuna mdogo mdogo anaojua bana yeye mbona muacha huyu. Ama mimi kichangu na vumbi tu. Ukifanya hivi kinang'aa. Alipofanya hivi mwana Dar es Salaam. Huyu mpaka leo. Mimi Alikiba naanza kumjua toka na 2023. Na 2024 25 Alikiba ipo kwenye game anatoka na Cinderella.
203.
Utamfananisha na msanii gani wa sasa hivi? Wanakuja wanapotea, wanakuja wanapotea, wanakuja. Hebu 24 mpaka sasa hivi miaka mingapi? Wanakuja wanapotea, wanakuja, wanajigombanisha, wanataka bifu, wanataka nini, wanataka ugomvi na yeye. Alikiba ajibugi. Utajibiwa na mashabiki kwa sababu Alikiba na mashabiki lili. Yaani shabiki wa Alikiba yeye huko wala huko, yeye kasimama hapa.
Ndio. Akasema ni vumbi tu kiti changu.
Umepotea. Aliulizwa. Kuna kipindi fika tu sijui spora, sijui spora, sijui nini, sijui kufanyaje, sijui kufanyaje.
Nakumbuka yule dada alikuwa anahoji wasanii.
Na nimesoma sijui.
Yeah,
Na kama mimi kishangu na vumbi tu nikisafisha maisha yanaendelea. Alipewa nafasi mpaka sasa hivi Diamond. Sio aluka naye. Tena sio yeye tu, madogo janja wakubwa vikongo wanakuja wanapepea, wanakuja rogeni huko wenu watoto wenu wenu nini sadaka na kila kitu, mimi mtanikuta. Yule pale mpaka na Cloud FM sasa hivi.
Meneja Dingano, unawaambia nini sasa baadhi ya mashabiki ambao walikuwa wanaona kama Diamond alimtaja Alikiba tu kwenye interview yake, hakumtaja Harmonize? Kwa hiki kitu Harmonize alivyomjibu Diamond, maana yake kwamba Harmonize naye anataka kupita kwenye upepo wa Diamond.
Hamna Mwambino interview zake toka aanze mziki au toka dogo atoke Wasafi hajamtaja nani? Hapa katikati tumeshapiga sana kelele kwamba mkifanya matukio yenu acheni kumtaja Mwamba. Tumeshavuruga sana kwamba matukio yenu hayawezi kwenda bila kumtaja Harmonize. Haya, wameona kabisa sasa hivi Alikiba ipo kwenye piki. Ipo kwenye upepo. Anataka kumpunguza makali.
Okay.
Alikiba nimemtesi kuna nini na nini na nini. Siku uliyemtumia message ulituambia Kwamba jamani, nimemtumia message Alikiba tupige collab, hajanijibu mpaka sasa hivi. Sisi tukoje jinsi gani kupata sauti. Hiyo message siku mliotumiana ilikuwa lini? Mwaka gani? Muda gani? Sisi tunafahamu. Kwa hiyo unakuja kwenye media, sio bana, unakuja kuongea uchale uchale. Interview mzima ya jana ni uchale uchale tu. To play voice kwambia mtu ni uchale uchale umejaa tu pale. Ovyo. Wewe nisikize mimi. Ndio maana nikakaa nikasema lakini okay, huwezi jua kila mmoja na engo zake. Lakini kama unajielewa, huwezi kutoka na kitu interview za jana. Anayeuliza na anayeulizwa.
Na anayeuliza. Hakuna kitu.
Pua. Eti nasikia wewe mzee wa totos. Mimi sio mzee wa totos. Una watoto wangapi wewe kama sio mzee wa totos? Na mama tofauti tofauti. Nataka tuongee mambo mengi hapa. Mwambino na watoto hao unawajua wewe au unawajua wengine wako kibao wako nje amepiga biti huko.
Kwa watoto, ana watoto, afu ana watoto na watoto.
Yaani ana totos alafu ana totos ndio bana, alafu ana watotos.
Nani huyo nani?
Diamond.
Ana nini?
Mwandishi amuuliza mashabiki wako asema bana unapenda sana totos. Yeye anakataa. Kwani ukataa totos Mwambino? Mungu, yani ana watoto wangapi?
Totos watoto, totos na kwani kuna tofauti gani kati ya totos na watoto?
Hajaoa, ana watoto tofauti. Yaani totos na watotos, sio bana? Totos si wale wanawake ambao anawarubuni anazaa nao, akizaa nao si ndio toto, ndio totos. Yaani kuna totos alafu kuna watotos. Au kuna mitotos, sawa bana? Alafu kuna kiddies totos. Alafu mwenyewe anapinga, yeye anakaa kwa mimi, hamna, mimi sio mzee wa totos.
Kwa hiyo ana totos afu ana kiddies totos.
Kila siku ana totos alafu ana kiss, ana totos alafu ana kiddies totos, alafu anakataa. Watoto waliokuwa nao nje wote. Na wote wanawake zako wamegombana nao. Wengine wanakuja kwenye media, ulipi kodi, ufanye nini, ufanye nini.
Ndio.
Si totos hizo unazoulizwa hapo. Una rubuni watoto watu kila kukicha. Watu wametulia tu. Wewe si Mwambino? Sawa. Lakini kwa nini ukatae kwamba wewe sio mzee wa watoto wakati kila siku dada zetu wanapata shida mjini? Wengine wanalalamika mwachezea, wengine walipi kodi.
Ni mpole, anasema yeye ni mpole.
Mpole wa nini? Mpole angekuwa na watoto kibao nje ya ndoa. Upole gani una watoto kibao nje ya ndoa? Umeoa hapo ugomvi, umeoa hapo sijui, yaani hapo umezaa ugomvi, umezaa hapo ugomvi, umezaa hapo ugomvi, umezaa hapo ugomvi. Mimi nilitegemea yule mwandishi jana angemuuliza.
Lakini sana anasema hajawahi kugombana na maex zake. Yeye yuko peace na maex zake. Ndio maana hata ile nyimbo kwamba ile 20 million send it to my ex.
Ndio.
Yaani yuko peace kabisa.
Hamna tena Mwambino agombana na mwanamke ndo kazi unayo. Wewe sio tuko salama. Ameimba nini? Hizi nyimbo za mbona nyimbo nini nipo salama sijui ameimba nini? Yuko na Barnaba. Sasa amemkandia ex wake. Na Zuchu. Sasa amemkandia ex. Kwa hizi nyimbo zinategemea na matukio ambayo yanakukuta na nyimbo inapotoka.
Ndio.
Ushasoma? Lakini Mwambino ni mzee wa totos, asitupingie kwamba yeye sio mzee wa totos. Mimi nilitegemea mwandishi angemuuliza swali la kiutu uzima kabisa la hekima kiasi kwamba mpaka sasa hivi angekuwa na trend na yatema na yeye. Mwandishi angemuuliza swali la mzee. Lilikuwa swali bora mno.
Okay.
Interview ingekuwa kubwa mno. Ingezungumziwa vibaya mno.
Ile situation kwamba Harmonize hadi mzee hakupigia simu ilikuwa kuwaje? Hebu tuweke wazi. Je, ilikuwa ni kweli ama vipi hapo? Kwa hivyo vitu ndo watu walikuwa wanataka kuvisikia, sio?
Swali ambalo alitakiwa muulize yule kwanza la kuhusu Harmonize kutoka Wasafi. Na ilikuwaje mpaka fika situation ile? Na ilikuwaje mpaka kafikia pale? Kumbuka ile Mwambino mpaka sasa hivi anakimbia kimbia kulijibu ile swali. So anakimbia kimbia kulijibu. Hamna mwandishi wa kumuuliza maana anaogopa atapoteza nini? Hela, kuokota au utamfuatilia. Swali la pili nilitegemea atauliza swala Mzee Abduli. Kwanza la Harmonize kutoka Wasafi mpaka sasa hivi unaonaje Harmonize na mshtuko kwenye muziki? Pili, kwa nini Mzee Abduli? Yaani haya maswali angemuuliza, mimi ningesema kabisa hiki kituo kimekuwa. Lakini ndo kwanza kituo kimerudi na uchale uchale ule ule.
Okay.
Haya maswali wangemuuliza Mwambino jana, asingeanga he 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 he, angekaa hivi.
Ange.
Unasema Harmonize ametoka kwako, kisa nini, ilikuwaje kuwaje?
Ndio.
Na kwa nini alikupa kila kitu wewe na ukataka kupanda ndege uende Marekani? Na kwa nini interview alishirikishwa rais, ilikuwaje kuwaje?
Kuna ukweli kiasi gani?
Yule sijui Loma, sijui yule Lomo, sijui yule, basi angepata ya time. Na Mwambino ndio kipindi chake cha kwanza kingempa ya time, yani kwamba Wasafi ingerudi kwa ile mizuka zaidi. Na swala la Abduli, ulitujibu kando kando tu, leo tuko hapa sehemu husika sahihi. Hebu tuambie mashabiki ukweli. Aliulizwa swali, aliulizwa tu, wanaogopa kumuuliza akose kazi, akose kuokota. Ushanyelewa? Lakini wameshindwa kumuuliza maswali ya maana. Hapa katikati hapa Wasafi ilionekana imeteteleka, wafanyakazi wote wameondoka. Imerudi sasa hivi. Situation ilikuwa nini?
Okay.
Sio unanielewa? Yaani kuna maswali ambayo wewe mwandishi mimi mwenyewe naikiulizwa kumuuliza mtu maswali. Tatizo kumbukumbu. Na sijui akamuuliza yule mke wako yule ulizaa naye Kenya, sijui Uganda, sijui nini, anasema mtoto wake amefananisha kama Mwijaku. Yeye ananiambia hata mimi mtoto wangu afanana na Mwijaku. Jamani, mnakaa kwenye media mnaulizana maswali ya kichalechale. Eti Mwijaku alimwambia mtoto wako amefanana na Mwijaku sijui nini, mke wangu matoto akanipigia akasema ah, yule unajua bwana mtu mlopokaje cha naye. Hehehehe. Wewe top level ungemuuliza maswali ya kichalechale kama hayo kwenye studio kama hiyo.
Ndio.
Sasa kuna uchale wao wa muziki, uchale wao wa mtaani, uchale wa uchawa wanaoleta kwenye userious kwenye mic. Ndio maana nimekuambia kwangu mimi hapa interview ya Mwambino yote ya jana kwangu mimi ni uchale tu. Hamna mantiki hata moja mimi nimetoka nao nikasema yes, engo hii Mwambino hapa yes, good, very good. Ni uchale uchale tu umefanyika. Wewe nisikize mimi.
Okay.
Sawa, amezungumza. Lakini waliomuelewa muelewa, mimi sijamuelewa mpaka sasa hivi.
Hujielewa kitu gani amekimaanisha hasa?
Nimeona anarudia yale yale, ndege yale yale, helikopta yale yale. Sasa baki sijui nini yale yale. Sasa hivi Bugatti. Bugatti nakuja hapa.
Okay.
Unajua, unaelewa gari inaitwa Bugatti? Inakuja wapi? Hivi kuna baba za kutembelea Bugatti hapa Kibongo Bongo? Hivi anajua Bugatti yule? Bugatti. Wewe top level Marekani unakaa sana. Bugatti pua na mdomo na barabara. Hata jiani chini hapo likipita Bugatti itakiwe. Kipande cha nazi tu chini hapo cha Bugatti cha mkaa, kwa sababu inanusa ile ardhi. Labda hawa wanaenda kwenye sehemu za washua ambaye baba zao ziko struggle. Unajua inawezekana kweli una uwezo kununua hicho kitu, lakini nunua kitu ambacho una uwezo na nchi yako na barabara za nchi yako.
Na iconvince nchi hiyo miundombinu iwepo.
Bugatti na yani Bugatti na barabara zetu ni vitu viwili tofauti. Wewe tu Bugatti uleta Kigamboni. Na itafuta Kimbiji, tutatembelea Bugatti. Naenda Mbagala.
Changamoto.
Kwa sababu watu wote wakiamka asubuhi asubuhi wana mishemishe zao. Wewe na Bugatti lako, blaza, utagombana na watu kila kukicha. Ndio maana magari mengi ya matajiri yanapigwa nyuma mbele. Watu wamevurugwa na watu wamevurugwa, watu dadala huku nini huku nini, asubuhi kazi. Wewe huku unaangalia taarifa bado uko ndani ya gari. Dada ana gari yake, anayo wateja kule. Watu wanabutua. Kwa hiyo Bugatti kwangu mimi hapa kibongo bongo ziko barabara za kutembelea, lakini sio barabara ambazo wasanii wanahitaji kwenda. Ila bado simwamini kwa sababu ni muhongo, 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 muhongo. Shetani mwenyewe ana afadhali. Na bora shetani umuone. Huyu tunamuona. Unajua kuna shetani umuone, kuna shetani unamuona.
Ndio.
Sasa hii inakuwa too much. Kweli tunakusikiliza, lakini mwisho wa siku unatupa wakati mgumu wa kuongelea ngo yako, kwa sababu kila siku ni yale yale. Uongo ni ule ule. Hamna kitu kipya kwenye maisha yako.